Kuja ni kwa ajili ya faida yetu sisi pamoja na familia zetu na hata jamii inayotuzunguka. Kwa hivyo tunamshukuru sana Pastor kwa jinsi alivyotuongoza kutazama habari za Laodikia. Endelea kuwa hapa na Mungu atusaidie kubadilika. Sasa niwakaribishe katika kipindi cha uongozi. Katika kipindi cha uongozi, jana tulikuwa tunaangalia mambo kadhaa na sijajua kama wale wakina mama wako tayari. Mmeshakuwa tayari? Basi sasa yule anayeongoza vipindi, maana niliona kama wamebadilisha muda. Namaliza saa ngapi? Mzee wa kanisa Pastor Gwanchele, ninamaliza saa ngapi bwana? Ninatumia dakika 40, hii saa 10 na dakika 45 namaliza, eh? Na dakika 45, maana ninajaribu kubalance muda wa akina mama, nataka kuachia muda fulani ili wajihusishe. Kwa hiyo ninataka niende niwe makini katika hilo. Nawashukuru sana. Ninajaribu kukumbuka kwamba kambi letu lina leo ni siku ya Jumatano kama sikosei. Na kambi inaelekea kuisha na bado kwaya ya Mbezi Luis haijanunuliwa vyombo. Hiyo ndio ninajaribu kuikumbuka sasa. Na mimi nilisema kwamba jamani, kabla hatujaanza hatujamaliza hawa watu wataondoka hawa bila kutusaidia hawa kuviseti. Sasa nyinyi wazee na wabibi wa kanisa la Mbezi Luis, jamani, si mkae tu kwenye kona mahali fulani ili kabla kambi halijaisha angalau hawa jamaa watusaidie kuseti hivi vyombo jamani. Mimi naona vinavyopigwa hapa vikija hapa Mbezi Luis hakuna atakayechelewa kwenye shule ya Sabato. Yaani vikiwepo tu vikipigwa hivi, huyu atakayechelewa kichwa chake sasa ni Laodikia aliyepitiliza yani. Hivi kweli vyombo vinapiga hivi alafu unachelewa shule ya Sabato? Huwezi kuchelewa. Niwatie moyo washiriki wa Mbezi Luis. Makambi haya jamani, leo ni Jumatano, bado kesho tu. Angalau tusikie habari njema kabla hatujaondoka hapa kwamba kuna hela fulani imeonekana inakaribia kumalizia ngoma moja tu iliyobaki. Jamani, hilo jambo litakuwa kubwa sana kwenye kambi hili. Hii kwaya hii mnayoiona hii, mmeanzisha kitu kizuri sana. Yawezekana mnaweza msijue, huwa wanasema kwenye wajenzi, kwenye miti hakuna wajenzi eh? Kwenye miti hakuna wajenzi. Sasa hapa kuna miti hapa. Kama hamjui kuna miti. Sasa kama hamwezi kujenga, basi tutakuwa tunawashangaa tu. Maana tumekuwa tukilia sana humo makanisani, jamani jamani, mwe mnaimba Kiadventista. Sasa imeshaanza kuonekana, alafu tena tufanye uzembe. Jamani, Mungu atusaidie sana ili hiki kilichoanza hapa Mbezi Luis kikawe nuru kubwa na watu wengi wajifunze kitu kutokea hapa. Sasa jana tulikuwa tunajifunza juu ya habari ya wito kwamba uongozi ni wito. Mungu ndiye anayeita watu kushika nyadhifa mbalimbali. Na tukasema mtu anapoitwa na Mungu kushika wadhifa, Mungu ndiye atakayemuongoza na Mungu ndiye atakayemtegemeza atakapokuwa na shida. Akijiingiza kwa njia ya kampeni na vitu vingine kwenye nafasi ya uongozi, maana yake atakapokutana na matatizo Mungu hatakuwa pamoja naye. Lakini jambo lingine, huyu mtu atakuwa anagombana tu na watu kwa sababu atakuwa anajaribu kulinda nafasi yake, maana ameipata kwa kupiga kampeni. Kwa hivyo atakachofanya katikati ya uongozi ni kujaribu kuilinda ile nafasi yake kwa nguvu. Kwa hiyo hakutakuwa na amani, hakutakuwa na utulivu katikati ya kusanyiko la watu wa Mungu, kwa sababu huyu mtu amejiita, na kwa hivyo inabidi aendelee kutetea nafasi yake isije ikapotea. Na hapo ndipo mtu anatumia hasira, anatumia ghadhabu, anatumia matusi, anawatukana hao hao wanaoongoza. Kwa hiyo utulivu unakuwa hamna, ni kuburuzana sasa katika uongozi. Kwa hiyo Mungu ndiye anayetuita, na huyu Mungu anapotuita anatuita kwa neema. Sio kwamba sisi ni wema sana kuliko wengine wanaobaki huko hawajaitwa kuwa viongozi. Ni neema tu imetuangukia kwamba sasa wewe ndio utakuwa kiongozi saa hizi.
Lakini usije ukatuna msuli kwamba mimi niko safi zaidi ya wenzangu wote ndio maana nimeitwa. Tunaitwa kwa neema tu. Hakuna anayefaa. Lakini Mungu anapotazama neema inakuangukia, umeitwa ni kwa neema. Kwa hiyo usitambe sana kwamba wewe ni mtakatifu kuliko wengine. Bado tu unapambana na wewe mwenyewe, lakini Mungu anakuita kwa neema ili uweze kutumika pamoja na Mungu. Na Mungu anapokuita yeye mwenyewe atakuwezesha. Usiwe na wasiwasi. Tulimwangalia Musa, wakati fulani Musa akawa na wasiwasi anapoitwa, anasema nitafanyaje? Anaogopa. Lakini Mungu anapokuita kufanya kazi yake, yuko tayari kukuwezesha pia ili uweze kutekeleza yale majukumu ambayo amekukabidhi kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo usiogope, Mungu anapokuita atakuwezesha. Lakini jua pia ya kwamba unawajibika kwa Mungu. Ukipewa kazi una wajibu kwa Mungu, na Mungu atakuwajibisha. Na ndio maana mahali pengine nasema na alaaniwe yeye anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Kwa hivyo ukipewa kazi, fanya kazi kwa bidii. Wewe ni mwimbaji, umeitwa na Bwana kutumika kama Mlawi, hapo uwe mwimbaji. Usianze tena kutusumbua kwenye kwaya, unaanza kufanya uzembe, unachelewa, unafanya nini, utajibebea laana. Mungu akikuita kufanya kazi, usikwepe kwanza wito wake, lakini ukiingia pia fanya kwa bidii. Mwisho wakati unapoambiwa toa taarifa, usianze kutoa taarifa za ajabu ajabu. Sema tulikuwa wengi tu. Kazi zimefanyika fanyika. Sema toa taarifa, umefanyaje kazi uliyopewa. Sema imefanyika fanyika, si nanyi mlikuwa mnaonaona tu hapa. Hakuna vitu vinavyoeleweka, ni masimulizi. Hiyo inaonyesha kwamba huyu mtu hakuwa serious katika kazi. Kwa hivyo Mungu anapotupatia kazi, tuwe serious katika kazi. Yaani tumaanishe kile ambacho Bwana ametukabidhi kuweza kufanya, tufanye kwa nguvu, kwa sababu tutawajibika kwa ile kazi ambayo Bwana ametuita kuweza kuifanya. Tutawajibishwa kwa kazi hiyo. Sasa ili tuweze kufanikiwa, wote kuna mahali tunakoelekea. Tumeitwa kwa lengo. Tumesema ya kwamba viongozi wanaitwa ili kuweza kuwalea washiriki wakue kiroho, lakini kuliandaa kanisa kwa ajili ya utume. Huko ndio tunakoelekea. Kwa hivyo ni lazima tufanye kazi tukielekea huko, ili tuweze kufikia katika lengo la kuwalea washiriki, kufikia katika hatua ya kwamba sasa washiriki wamekuwa kiroho. Kwanza sisi wenyewe ni lazima tuwe watu ambao tunasoma neno na watu ambao tuna maombi mengi. Kiongozi kama anaweza kukaa, yani yeye hajishughulishi na usomaji wa neno la Mungu, yupo kwenye maombi, hayupo kwenye kusoma neno la Mungu, hayupo. Yani yeye anakutana na Biblia siku ya Ijumaa. Huyu kiongozi huyu maisha yake ya kiroho yako mashakani, na hata wale wanafunzi au wafuasi au washiriki anaowaongoza nao wana taabu hawa. Kama yeye mwenyewe hawezi kuwa msomaji wa neno la Mungu, hawezi kuwa muombaji, huyu kiongozi hawezi kushuhudia habari za Yesu, unakuwaje kiroho? Maana kukua kiroho kunaandamana na hayo. Ili ukue kiroho lazima uzame kwenye maombi, lazima uwe mtu wa kusoma neno la Mungu, lazima uwe mtu wa kushuhudia. Hivyo ndio vinavyomkuza mtu kiroho. Usiposhuhudia mwaka unaisha, wewe umeshaanza kufa. Tunategemea kiongozi awe ni mtu wa maombi, tunategemea kiongozi awe ni mtu anayesoma neno la Mungu, tunategemea kiongozi awe ni nambari moja katika ushuhudiaji. Ndipo maisha yake yatakuwa yamebadilika sana, maisha yake kiroho. Mtu wa maombi. Kwa sababu tunaelekea kwenye lengo moja. Pamoja na hayo yote tunayoyafanya, kuomba, kusoma neno la Mungu, kushuhudia, ni lazima tuwe kitu kimoja. Wale wengine wanasema teamwork. Lazima tufanye kazi kama timu. Mnaweza mkakaa kama kundi, lakini msikae kama timu. Mnaweza mkakaa kama kundi, ukiwa kwenye basi mmekaa, ni kila mtu anasafiri, wote tuko kwenye basi, lakini kila mtu ana safari yake tu, anaenda wale hawako kwenye timu. Wale wanaosafiri kwenye basi ila wako kwenye kundi.
Kwa hivyo sasa tunapokuwa viongozi lazima tushikamane wote, yaani kuanzia maofisa mpaka wakuu wa idara, wote tumeshikana, tumekuwa kitu kimoja, hakuna hata mmoja anayedharauliwa. Ndipo tutafika kwenye lengo. Tukishaanza kubishana viongozi humo njiani, hatutafika mbali. Utagundua kwamba nazungumza juu ya habari ya kufanya kazi kama timu. Viongozi tulioko ndani ya kanisa tukumbuke kufanya kazi kama timu, ndipo tutafika kwenye lengo lile ambalo limekusudiwa. Tukifanya kazi mmoja mmoja, huyu ameshika huku, amevuta huku, mwingine huku, tunapishana, hatutafika kule tunakoenda. Lazima tukubali kufanya kazi kama timu, tushirikiane kwa pamoja. Na neno la Mungu linaonyesha hivyo ya kwamba Mungu alipomuita Musa kwa mara ya kwanza, anamuita Musa, anamwambia aende kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya kuwakomboa Waisraeli. Nimekuwa nikizungumza habari za Musa sana, sababu ndiye kiongozi anayeonekana kuitwa wa kwanza kabisa wakati huu kanisa linaanza kuonekana katika sura ya kundi la watu. Musa ameitwa katika kitabu cha Kutoka 3 fungu la 12. Mungu anapomuita Musa, anamwambia Musa usiogope, anasema mimi nitakuwa pamoja na wewe. Hii inaonyesha ya kwamba Musa haendi peke yake, lakini Mungu anaanza kutengeneza timu. Anasema nitakuwa pamoja na wewe. Lakini Musa anapoenda kule sasa anamwambia sasa nendeni kwa Farao. Anamwambia nitakuwa pamoja na wewe, lakini pamoja na kuwa na wewe chukua tena wazee wa Israeli. Timu inaendelea kutengenezwa sasa, mwende wote. Ukiendelea kusoma katika ile sura ya 3 ya kitabu cha Kutoka 3 na lile fungu la 12, ukaenda kusoma fungu la 18, anasema nitakuwa pamoja nawe. Fungu la 13, fungu la 18 anasema chukua na wazee mwende kundi, mwende mwendee Farao kwamba tumekuja, tupatie ruhusa sisi tuondoke ili tukamwabudu Bwana. Kwa hivyo unaona Mungu anaanza kazi akisisitiza mpango wa kufanya kazi kwa umoja kama timu, ndipo tutaweza kufanikiwa. Lakini basi Yesu anapokuja naye unaona anakuja anaanza kuchagua mitume. Yesu anakuja anachagua mitume. Soma katika vitabu vingine katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 10 fungu la 2 hadi la 4 na ile Luka 10 fungu la 1, Yesu anapowatuma wanafunzi wake. Hapa anapokuja anatengeneza timu ya mitume. Haendi peke yake, anatengeneza timu na wanatembea kitu kimoja, wanatembea pamoja, ndipo kazi inaenda. Lakini anapowatuma tena wanafunzi wake anawaambia basi nendeni wawili wawili, asiende mmoja mmoja, asema nendeni wawili wawili. Yesu anaonyesha ya kwamba kuna umuhimu wa kuwa na timu. Na Zaburi anasema tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja tena kwa umoja. Zaburi 133 fungu la kwanza. Haya yote yanasisitiza namna ambavyo tunapaswa kutambua ya kwamba tunahitaji kuweza kufanya kazi kama timu. Tusipofanya kazi kama timu, mambo yetu yataharibika. Na hili linaweza kutokea katikati yetu ikiwa miongoni mwetu sisi viongozi, kila kiongozi ataonekana kuwa wa thamani kwa viongozi wenzake. Yaani kila kiongozi anamuona mwenzake kwamba huyu ni wa thamani na huyu anasema huyu ni wa thamani. Yaani wote wanatazamana kwamba kila mmoja ni wa thamani. Lakini pale ambapo kiongozi mmoja anaweza kaanza kuonekana kama sio wa thamani, ndipo timu inaanza kuvurugika. Mmoja anaanza kudharauliwa kwamba huyu hamna lolote. Na wanaosema hivyo ni viongozi wenzake. Hiyo inaweza kuvuruga timu. Kwa hivyo ni lazima tufike hatua sasa, ili tuwe timu, ni lazima tufike hatua tutambue ya kwamba kila mmoja aliyo katika nafasi fulani ni wa muhimu, anapewa heshima yake, na kwamba kila mmoja anamhitaji mwenzake katika utendaji. Wakati ambapo kila mmoja atakubali kutumia talanta yake aliyopewa kwa ajili ya kazi, hapo timu sasa inaonekana kwamba huyu ana talanta hii na anakubali kuitumia kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu. Tunasema hawa viongozi sasa wanafanya kazi kama timu. Timu inaanza kutengenezwa.
Wakati ambapo washiriki, wakati ambapo viongozi hawa wanafanya kazi zao kutekeleza wajibu na kujitoa kikamilifu, wakati kila mmoja anapojitoa vikamilifu katika kazi, ndipo timu inatengenezwa. Wakati ujuzi na talanta za kila mmoja vinapotambuliwa na wote, kila mmoja anasema kweli huyu anaweza kufanya hili, ndiyo, kila mmoja talanta yake inathaminiwa, inatambuliwa, ndipo timu inaweza kufanya kazi vizuri. Wakati kila mtu ana kazi iliyofafanuliwa kulingana na uwezo wake, kila mtu amepewa kazi ambayo inaendana na uwezo wake, timu inakaa vizuri. Wakati mafanikio yanapotokea yanakuwa ya wote, asiwe mmoja, ndipo timu inakaa vizuri. Kwamba ikitokea wakati wa mafanikio wote tunashangilia tumefanikiwa, tukishindwa wote tunabebana kwamba tumeshindwa. Maana yake utagundua kwamba hapa hakuna kulaumiana. Kiongozi mmoja akishindwa kufanya kazi, kazi pengine ikaenda vibaya ikaanguka, viongozi wengine hawasimami kumlaumu, lazima washirikiane pamoja, wabebe, wawajibike pamoja kwamba bwana, ili tumeshindwa tu, kuna mambo yalitupiga chenga wote. Lakini tukianza unajua mkuu wa shule ya Sabato ndio amesababisha haya yote. Sasa viongozi wamekutana ndio wanamlaumu mkuu mmoja wa idara kwamba ameharibu, ujue timu hiyo inaharibika. Lazima tukubali kushangilia kwa pamoja mafanikio yanapotokea. Asitokee kiongozi mmoja asema mimi nisingekuwepo mimi, mambo yangeharibika kabisa. Ikisha kuwa hivyo timu inaharibika. Kwa hivyo ni lazima tukubali kufurahia yale ambayo ni matokeo mazuri au mafanikio, tukubali kuyashangilia kwa pamoja. Lakini pia kushindwa kunapotokea tubebe mzigo hivyo hivyo wote kama viongozi, ya kwamba hapa uongozi wetu hapa tumeshindwa hili jambo, tutatiana nguvu kusonga mbele. Ujue hapo timu itakuwa inafanya kazi vizuri. Wakati kila mmoja anapoheshimu na kuthamini nafasi ya kila aliyeko katika timu, mambo yanakwenda vizuri. Wakati majukumu yote yanathaminishwa bila kujali udogo wake, kwamba huyu anashika tu ka idara fulani kadogo, huyu anashughulika tu na sauti ya unabii, anaonekana tu mtu wa kawaida kawaida hivi ambayo hana maana, timu itaharibika. Lazima kila idara ithaminiwe katika kanisa. Tunapotengeneza budget, kila idara tunaithamini. Tukishaacha idara fulani, tukishaacha chama fulani, tukasema hata hivi haka ni kadogo, tunaharibu timu. Huyu kiongozi atatembea kwa ananungunika tu, analalamika, jamani, mimi hata bajeti sipewi, mimi naona kama idara yangu mmeidharau sana. Hatuna timu tena hapo, tumevuruga timu, na kule tunakoelekea hatutafika, kwa sababu tunahitaji kuwa kitu kimoja ili tuweze kufika kule tunakotarajia kuweza kufika. Wakati roho ya ushindani katika kikundi inapokuwa imekataliwa, ndipo timu inaweza kukaa vizuri. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, Mungu atusaidie kufanya kazi kama timu, na ndipo tutaona jinsi ambavyo kazi hii ambayo tunaifanya itasonga mbele. Kuna mambo ambayo yanaweza yakaharibu utendaji wetu kama timu. Yapo mambo yanaweza kuharibu kabisa, na mambo haya ni pamoja na kuiongoza timu. Unaongoza watu kwa ajili ya utukufu binafsi, yani wewe ndio uonekane, wewe ndio utukuzwe katika uongozi. Kwa hiyo unaongoza watu kwa ajili ya kujitukuza, kwa ajili ya utukufu binafsi. Jambo hili linaweza kuharibu timu katika uongozi. Lakini pale ambapo unapoweza kuamini, yani wewe kama kiongozi unaamini ya kwamba wewe tu ndio unaweza kufanya vizuri kuliko wengine wote, yaani wengine wote hawafai isipokuwa ni wewe, kujiona wewe ni bora kuliko viongozi wenzako wote. Hata wakipanga kitu haupo, haukuwepo, ukirudi unaanza kutafakari kwamba hivi kweli mlipanga vizuri? Mimi nafikiri turudi tena tukakae. Kumbe wewe ndio hujaridhika, lakini wenzako walikuwa wengi, walikaa pamoja wakapanga na wewe umesafiri, lakini kwa sababu unajiamini ya kwamba wewe ndio unafanya vizuri kuliko wengine wote kwenye timu ya viongozi, unasema jamani, hebu turudie tena kile kikao. Kiongozi hupaswi kuwa hivyo. Unaharibu timu ile ambayo ndio tunayohitaji katika kufikia kwenye malengo ambayo yamekusudiwa. Pale ambapo kiongozi anaweza asiwe tayari kusikiliza maoni ya wengine, yaani anataka mawazo yake tu, Wengine wakitoa maoni anasema ndiyo, pamoja na hayo mimi nafikiri bado turudi kwenye wazo hili. Wazo hilo kwa sababu limetoka kwake. Ujue unataka kuharibu timu. Kwa hivyo usifike mahali ukadhani ya kwamba mawazo yako tu ndio yanayofaa, lakini huwezi kusikiliza maoni ya watu wengine. Ukishakaa katika mkao huo unaharibu timu ya uongozi. Hatutafika mbali. Lazima ukubali kuyakubali mawazo ya kila mwana kikosi aliyeko hapo, mawazo yake yakubalike na yenyewe yafanyiwe kazi, yafanyiwe tathmini ili kuona kama yanaweza kutufaa. Na wakati wote mawazo mazuri yakisikilizwa, mawazo yanayotoka kila mahali yakicheuliwa vizuri, ya huonekana ya kwamba yanafaa. Kutosikiliza maoni ya viongozi wenzako, kuamini ya kwamba wewe uko sahihi kuliko wengine, kwamba wengine hawako sahihi, mimi ndio niko sahihi, ni jambo baya. Kutaka sifa binafsi kwa mafanikio yaliyopatikana na kulaumu timu kwa kushindwa. Yaani mafanikio yakitokea unajipa sifa, lakini madhaifu yakitokea katika utendaji unalaumu kikosi. Nasema nyinyi bwana mmekosea bwana. Kwa hiyo unataka kubeba tu vizuri vizuri, kuwatendea wanatimu kama ni watu wa chini, kwamba hawa wanatazama, unasema hawa ni watu wa chini tu. Hata hivyo wewe huko matawi ya juu wanaita. Hiyo ni mbaya sana. Sasa yako mambo ya msingi sana ambayo tunahitaji kuyatafakari hapa ili mambo yetu yaweze kwenda vizuri, vinginevyo kazi haiwezi kwenda vizuri. Ellen White anayo mambo kadhaa hapa katika kitabu cha The Acts of Apostles kurasa wa 275, anasema watumishi wa Mungu wanapaswa kufanya kazi pamoja wakiunganika katika wema, katika ukarimu na kuheshimiana. Tunapokuwa viongozi, ndugu zangu wapendwa, ili tuweze kufika tunakoenda, lazima tuheshimiane, lazima tufanye kazi kwa pamoja, tuungane katika wema, katika ukarimu, lakini tuheshimiane. Hilo ndio jambo ambalo tuna haswa na mama huyu akiandika jambo hili. Lakini katika kitabu hicho hicho tena nazungumza ya kwamba haitakiwi kuwa na kuchambuana kusikokuwa na wema, kurarua kazi za wengine vipande vipande, na haipaswi kuwa na vyama vinavyojitegemea. Kila mtu ambaye Mungu amemkabidhi ujumbe amepewa jukumu la pekee. Kwa hiyo tusifike mahali tukalaluana viongozi. Tukae kwa umoja, kwa ushirikiano. Usilalue kazi ya mwenzako vipande vipande. Mwenzako anatoa taarifa, tumefanya hiki na kile, kiongozi mwingine naye anasimama anaichana ile kazi. Yani maana yake kuichana ni kuiongelea vibaya ile taarifa, ionekane ni mbaya na haifai hata kusikika kwenye masikio ya watu. Kama kiongozi, hii sio nzuri. Katika kitabu hicho hicho ukurasa ule pia anasema kila mtu ana upekee wa kwake mwenyewe na hawezi kuzama katika mwingine yeyote, na bado kila mtu anapaswa kutenda kwa mapatano na wengine katika kazi zao. Watumishi wa Mungu wanapaswa kuwa kitu kimoja. Hakuna mtu anayepaswa kujifanya kuwa kielelezo akizungumza maneno ya dharau kwa watumishi wenzake au kuwatendea kama watu wa chini. Ndugu zangu, tuheshimiane katika kazi. Tunapokuwa tunafanya kazi kama timu, kazi ya Mungu itasonga mbele na tutafika kule tunakoelekea. Kwa hivyo lazima tufike mahali kila mtu amheshimu mwenzake katika kazi ambayo Bwana ametupatia kuweza kufanya. Hebu nisome hapa, alafu wale wakina mama muanze kujiandaa, maana tayari ninawaachia muda wenu dakika 15 nawaachia ili muweze kufanya mambo yenu. Haleluya jamani. Chini ya Mungu kila mmoja anawajibika kufanya kazi aliyopewa, akiheshimiwa, akipendwa, akitiwa moyo na watumishi wenzake. Wanapaswa kulibeba jukumu kwa pamoja hadi ukamilifu wake. Ndugu zangu wapendwa, tuheshimiane katika kazi, tuchukuliane katika kazi, tusaidiane katika kazi. Mtu mmoja amsaidie mwenzake, anasema wakasaidiana kila mmoja na mwenzake. Huyu akamtia nguvu mwenzake.
Haya maneno yanaweza kuwa maneno mazuri katikati ya viongozi na kazi inaweza kusonga mbele ikiwa kila mmoja atathamini kazi ya mwenzake, na kila anayeonekana ya kwamba kuna mahali anashindwa atasaidiwa, ainuke, na wote tutembee pamoja. Viongozi tukitembea kama timu, tutalifikisha ili kanisa mahali pa salama. Lakini viongozi tukisambaratika, kila mtu akawa na mwelekeo wake, na wale tunaoongoza nao watasambaratika. Tunakuwa na mtu ambaye watu ambao wako wanamsikiliza mzee. Mzee akiongea wa kanisa basi. Tena wazee wengine nao siku hizi wako wengi. Kwa hiyo kuna kundi la watu wanamsikiliza mzee huyu, kuna kundi lingine wanamsikiliza huyu. Mzee huyu akiongea, hawa wanaona huyu anachoongea hakina maana yoyote, wao wamegeukia kwa mzee wa kanisa huyu tena. Yaani unaona sasa hatuwezi kuelekea kule tunakoelekea, lakini mwisho wake tutapasua kundi, na matokeo yake hatutafanya kazi yoyote ya utume, tutabaki tunabishana humo kanisani. Na mwanzo wa kubishana humo kanisani ni viongozi wenyewe wamekosa ule muunganiko, wamekosa ile timu, na timu ikishavurugika namna hiyo hakuna maendeleo katika ngazi zote za kanisa. Kisha kuta viongozi wameshagawanyika, kila mtu ameshika huku na kundi lake wanaelekea huku, mwingine anaelekea huku, hakuna maendeleo yoyote. Tutabaki ni makundi, tunamenyana humu ndani. Jamani, Mungu atusaidie kufanya kazi kwa umoja ili tuweze kufika mahali ambapo Mungu amekusudia tuweze kufika. Bwana atubariki sana. Na wakati huu tuwakaribishe wale wakina mama, idara ya huduma za wana wa kike. Sio Dorcas tena, tunazungumza juu ya habari ya huduma za wana wa kike. Hawa mama wameamua kujihusisha vikamilifu, na baada ya kuamua kujihusisha vikamilifu wamefanya jambo ambalo tutalisikiliza jioni ya leo, na pale ambapo tutatakiwa kufanya chochote kwa ajili ya hiki ambacho watatuelekeza tutakifanya. Tuungane pamoja nao katika programu hii ya dakika.